Uliza hadi kaunti ya Lamu, viongozi kutoka eneo bunge la Lamu Mashariki katika kaunti ya Lamu wamebuni mbinu ya kuunganisha wakazi hasa vijana wa sehemu hiyo kupitia michezo kama njia ya kukabiliana na janga la mihadarati. Hii ni kutokana na ongezeko la vijana kuangamia kutokana na jinamizi hilo la mihadarati, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Fatma Bugu.
Eneo la Lamu Mashariki limejulikana sana kwa visa vya utovu wa usalama, matumizi ya mihadarati na mauaji ya kinyama, ila sasa wamefungua kurasa mpya kueneza amani kupitia jukwaa la michezo, wakiongozwa na viongozi wa eneo hilo.
Shule zinapofungwa, watoto mara nyingi, wanafunzi hususan wa shule za upili, huwa mara nyingi hao ndio wanakuwa most targeted teams. Wao wanaweza potezwa kujiingiza katika mambo mengine. Kwa hivyo in order to provide this, hawa vijana wetu youth, to protect them from engaging to drug abuse, ni vyema kila shule zikifungwa wapate kitu cha kujishughulisha, na njia mojawapo ya kujishughulisha ni kwa michezo.
Hakuna pahali pa starehe huku kwenda, na kama hauna pahali pa starehe utatafuta starehe ile ya rahisi. Starehe ya rahisi huku ni drugs. Sasa ndio unaona demand iko, suppliers wakija wanapata kuuza kwa rahisi.
Visa vya mauaji ya maafisa wa polisi na wale utawala wakiwemo machifu vimesitishwa, na kwa sasa mwaka umekamilika bila tukio lolote la ukosefu wa usalama kuripotiwa. Ruweida Obo kupitia kwa mashindano ya mpira wa miguu ameleta vijana pamoja. Anasema ananuia kuandaa michezo kila baada ya miezi 3 ili kuwapa vijana fursa ya kujinasua kutoka katika matumizi ya mihadarati na kutumika kuleta uhasama eneo hilo.
Nimeona ni chance nzuri hii, ikiwa mfuko uko wa CDF itumike, iwaweke vijana busy. Watu wamefurahia sana huko kwetu, hata wengine wame request hii ifanywe kila mwaka kwa sababu ni mwanzo kufanywa hivi. So ina keep vijana busy, pia itaondoshia mambo mengi, na kulikuwa na saa ingine intervillage zile hatred, lakini kwa hii sports imeleta vijana pamoja.
Michezo hiyo pia inatumika kukuza talanta za vijana na kuwawezesha kupata ajira.
Kazi zetu ni mashambani, ni sehemu nyingine barani, baharini, lakini ikiwa Mungu atatujalia wakatukuliwa kama wawili tu, inamaanisha kwamba kuna watoto wataenda mbio sasa kulingana na vipaji vyao, wajitumikie na waweze kupatikana katika wachezaji mpaka Harambee Star. Miguu yetu ni miwili kama wengine.
Wakati huo huo, hatua sawia na hizo zimepigwa jeki kaunti ya Kwale, huku viongozi wakitakiwa kuungana ili kusaidia vijana kuendeleza vipaji vyao vya uchezaji mpira, waweze kujipatia kipato na kujiepusha na dawa za kulevya na makundi ya uhalifu.
Mambo ya kugawanyana gawanyana, siasa bado. Siasa itafika wakati wake, watu watafanya siasa, lakini kwa sasa tuache haya mambo madogo madogo ambayo yanaendelea hapa Kwale.
Tutaendelea kuenua hivi vipaji vyenu, tutaendelea kuwasupport kwa sababu talanta ni ajira. Nataka vijana wa Msambweni tushirikiane, tufanye kazi pamoja.
Haya yalisemwa katika uwanja wa Showground Ukunda na viongozi katika eneo hilo wakati wa tamati za mashindano ya mpira wa awamu ya pili unaofadhiliwa na mbunge wa Msambweni Faisal Badar. Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.